Waumini wa kanisa Katoliki jimbo la Lodwar katika kaunti ya Turkana wameshangazwa na kisa ambapo jamaa aliyedai kuwa kasisi alitambuliwa kuwa bandia. Inadaiwa kuwa jamaa huyu aliyejiwasilisha katika jimbo hilo wiki 3 zilizopita alidai kuwa kasisi kutoka Tanzania, akisema alikuwa likizoni. Alipewa majukumu ya kuendesha misa mara kadhaa kabla ya askofu wa jimbo hilo kugundua kuwa hakuwa kasisi. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, inadaiwa kuwa jamaa huyo alitumia stakabadhi ghushi na kwamba ana mke na watoto huko Kisii.
Katika kanisa hili la Mtakatifu Agostino Katedrali jimbo la Lodwar, mgeni asiyetarajiwa wala kualikwa alijileta mapema mwezi huu wa Agosti akidai ametokea Tanzania na yuko likizoni.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mgeni huyo ambaye sasa ametajwa kuwa kasisi bandia Jones Bogonko Onchonga alifaulu kumdanganya Askofu John Mbinda wa jimbo la Lodwar kuwa yeye ni kasisi na akapewa mamlaka ya kuendesha misa katika kanisa hili la St Mary's Lodaraja.
Lakini mimi nashangaa leo mnakaribisha mtu ambayo bado ni mgeni na mnampea hiyo mamlaka yote na anaweza kupeana sakramenti kwa waumini wa Katoliki. Na kumbe huyu mtu historia yake vile ilifuatiliwa, huyu mtu hajatoka hata nini Tanzania vile alisema.
Imebainika kuwa kasisi huyo bandia alikuwa akiishi katika makazi rasmi ya askofu wa Lodwar kwa muda huo wote. Ile wasemavyo wahenga, siku zake za 40 zilitimia wakati alipokosea sala moja alipokuwa akiongoza misa. Jambo hilo liliwashtua waumini na baada ya udadisi ikajulikana kuwa ni kasisi bandia.
Haya yote inaonyesha kwamba uongozi katika dayosisi yetu imekuwa na shida, kwa sababu kama kasisi anaweza kuja, mtu anaweza kuja kujiweka kwamba yeye ni kasisi kwa zaidi ya majuma matatu, anaenda kufanya misa, kuadhimisha misa na kupeana sakramenti yenye ni hatia, kumaanisha kwamba shida hiko.
Wiki 3 baada ya Jones Bogonko Onchonga kuishi katika makao makuu ya dayosisi hiyo, Askofu Mbinda aliandika barua hii akitahadharisha umma kuhusu utapeli wake, ikibainika kuwa hakuwa kasisi, ameoa na ana watoto wawili katika kaunti ya Kisii.
Huyu mtu wa Tanzania ameharibu Turkana yetu pamoja na bishop yetu. Sasa sisi saa hii wale makanisa mengine wanakuwa na siasa na Catholic wamepata sasa njia ya kukujia sasa sisi sasa kusema kumbe nyinyi mko na mafather fake. Bishop anaweza amini aje father ya mtu tu amevaa nini atakuja afanye misa?
Jones Onchonga alifikishwa mbele ya hakimu Michael Lokitam Lodwar na kuzuiliwa rumande, kesi ikisubiri kutajwa wiki ijayo.
Swali linalosalia kinywani mwa wengi ni je, iweje kasisi bandia aje Turkana aweze kupewa majukumu ya kuweza kuendesha misa kisha gundulike baada ya majuma matatu kuwa ni kasisi bandia? Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lodwar katika kaunti ya Turkana.